Tunaarifiwa kwamba shughuli za uchukuzi mjini Thika zilitatizika kwa muda baada ya wahudumu wa matatu za chama kimoja cha ushirika kugoma wakilalamikia kuhangaishwa na maafisa wa polisi. Shughuli hizo zilitatizika huku wakazi wa eneo la Makongeni wakilazimika kutafuta njia mbadala za usafiri. Madereva na makondakta wa magari hayo wanasema kwamba polisi huwapiga na kuwatia mbaroni kiholela na kisha kuwaitisha hongo. Aidha, wanalalamika kwamba wanazuiliwa kila mara wanapotumia barabara ya Thika kuelekea Makongeni. Hata hivyo, mkuu wa polisi eneo la Thika Magharibi Paul Karobia amepinga madai hayo.
Kwa stage gari mpaka wanachapa watu wetu kofi, mpaka wameshika makanika akitengeneza gari hapa imemwaga oil.
Karao anakuja anakushika. Alafu anakuambia unapiga sauti. Sauti ni nini? Hiyo nilikuwa nataka kuuliza sauti. Unaweza beba customer bila kuongea na yeye.
Ingine posta inataka iangaliwe sana ni Makongeni hapo. Kuna wakili hapo, kuna jaji hapo. Hakuna ati kwenda kotini mahali. Ni hapo tu.
Natoa wale watu hawahitajiki, wale wanaingilia kazi ya wengine. Mtu anatoka from nowhere anaanza kuingia stage na kuitisha pesa, anataka pesa atoke nazo hapo. Yeye si partner kwa hiyo biashara ya matatu, hata sio member, hata hajulikani. Ni mtu tu amejileta kuchukua pesa kwa kazi ya industry. Hawa ndio tunaenda tukitoa kwa stage.